Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ukiachana na ngoma tatu kali ambazo zimeachiwa leo, moja kati ya vitu ambavyo vimenivutia kwa Nenga ni jinsi alivyovaa kuanzia juu mpaka chini. Hongera sana mazee, umependeza kinyama.
Asante, asante sana.
Nakuaje mzee?
Bomba kabisa.
Umekuja kusupport kazi ya Darassa. So far huyu jamaa alikuwa mute for a time being. Na wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani sana kuona anarudi kwenye game. Amerudi, amekufikisha vile ulivyokuwa ukitaka kweli.
Yeah, me I'm always happy for Darassa kwa sababu hata iko kipindi ambacho alikuwa mute nimewahi kuwa tunawasiliana, yani amekuwa akinipigia simu na nini, so I understand the movement, yani naelewa hiyo movement na nini, na nimefurahi sana kama leo ametoa video tatu, ni uwekezaji mkubwa sana kwa kusanya watu wote na nini, so unaona, kwa sababu sisi tunapenda mziki mzuri, so yeyote anaofanya mziki mzuri mimi huwa nafurahia kile anachokifanya.
Kwenye game ya bongo ya hip hop ambayo nyinyi mnafanya, hii ina picha gani kwa mtu kuachia ngoma tatu na hataki kuziita EP, zote ni single?
Kwanza natakiwa watu wajue kama mziki pia unalipa, kwa sababu mimi naamini biashara kubwa ya Darassa ni mziki. So kama unaona vitu kama hivi vinaweza kufanyika, ni uwekezaji mkubwa, kwa hiyo hela yake pia it means inatokana na mziki, na kama ni mtu ambaye aliweza kukaa kimya muda mrefu bado akafanya vitu vikubwa kama hivi, nawapa inspiration ama na motivate watu ambao wanaipenda hip hop au vijana ambao wako chini wanatamani leo kesho kufika sehemu fulani, wasiamini kwamba hip hop hailipi au nini. Mziki mzuri wote unalipa. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani kwamba mziki tunaofanya una matunda mazuri. Kwa hiyo yani nawapa moyo sana. Naamini kuna vijana wengi sana wako mtaani ambao bado wanatamani kutoka kufika sehemu fulani. Wasa wengine wanapata mawazo kwamba au nibadilishe hip hop sio kitu, lakini watu wanapenda mziki mzuri wowote. Ukiwa mziki mzuri unaweza kufanya vizuri.
Mimi nikianza kutaja washikaji ambao waga wana twist sana ngoma zao, yani akija leo kesho unajiuliza atakujaje, basi utakuwa ni wewe. Uliwahi kumleta Whozu kwenye game yako, ukatuletea mtu kama Roma tumemzoea akikaza hivi akalegeza, mkaenda naye sawa. Kama haitoshi ulishai kutuleteaga mtu kama Mwana FA mkafanya naye kali skana. Haujawaza kufanya na Darassa?
Hiyo ipo. Tumewahi kuzungumza kuhusu kazi mara kadhaa. So lakini muda mwingi ambao tulikuwa tunazungumza ni muda ambao alikuwa yuko amemute. So na yani ni kitu ambacho kinawezekana dakika moja tu. Yeah. Yeah.
Na katika ngoma tatu ambazo zimeachiwa leo, ngoma gani umeifeel sana?
Nimependa mbili. Nimependa Leo, nimependa Relax. Yeah, nimependa nyimbo mbili. Sio kwamba sababu katika vitu vitatu huwezi kupenda vyote. Kwa hiyo the more unaendelea kusikiliza unaweza kuta nikaipenda na ya tatu, lakini mbili nimezipenda. Yeah.
Darassa ameachia ngoma zake tatu. Bill Nass mzigoni vipi baada ya funga geti?
Hatuwezi kufanya kitu kwa sababu fulani anafanya, lakini tunaweza kuwa inspired kutokana na kitu anachofanya fulani, sio? Kwa hiyo mimi utaratibu wangu uko vile vile, ratiba zangu nilikuwa nitoe nyimbo wiki iliyopita. So kuna vitu vikawa havijaenda sawa. So huwezi jua, maybe next week naweza kutoa wimbo au muda wote, sababu tayari ile plan, lakini ilitakiwa huu mwezi huu, yani ulivyoanza tu, nitakiwa nimeshatoa wimbo.
Na ngoma ambayo ulikuwa unataka kutoa ilikuwa ni collab au ulikuwa umefanya peke yako?
Siwezi kusema kwa sababu tayari, kwa sababu hiyo target imepotea hapo. Kwa hiyo huwezi jua, kwa sababu ngoma pia zina target, huwezi jua ngoma ambayo nitakayoitoa itakuwa vipi, lakini ilikuwa ni ngoma kubwa, ilikuwa ni collab. Yeah.
Steve anasema wewe ni miongoni mwa watu ambao hawana hata followers wengi kwenye mitandao, especially Instagram, na uwezo wako ni uwezo ambao anakuchukua wewe ukafanye show kwenye birthday ya mtoto wake, alafu kibaya zaidi anakulipa 50,000. Ulikutana na hii story?
Nimekutana nayo, lakini unajua kuna vitu sio kila kitu lazima cha kujibu. Sema sometimes kwa sababu nakutana na masuala ya namna hiyo. Steve ukimwangalia kimo chake unaweza kugundua hata akinywa glass moja ya bia lazima awahi kulewa kwa sababu utumbo wake hauko mbali na mdomo. Kwa hiyo na saa nyingine pia watu kama wale wanakutana na matatizo mengi, ubongo wake wa nyuma haupo mbali na mfumo wa, yani unajua. Kwa hiyo sitaki kuzungumza sana, lakini vitu kama followers ni vitu ambavyo vinaonekana mtandaoni. Sio mpaka mimi nizungumze au yeye azungumze. Ukienda unaweza ukaangalia Bill Nass na watu wangapi na wafuasi wangapi na sehemu zingine zingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anaweza kuongea kwa kujifurahisha na nini. Yeah.
Jamaa anaonekana jina lako lipo mdomoni sana. Unahisi kwa nini?
Hilo sasa yeye ndo anapaswa kuulizwa kwa nini.
Kwa sababu mimi sioni sehemu ambayo mimi na yeye tunaingiliana kwenye kazi, kwenye nini. Yaani tuko kwenye tasnia mbili tofauti. Yeah. Yani sio tasnia, tuko kwenye dunia mbili tofauti kabisa. Yeah.
That's on point. Kwa washikaji ambao walikuwa wanaisubiria ngoma ambayo ilikuwa inatakiwa kutoka wiki iliyopita, kwa bahati mbaya haijatoka.
Wanatakiwa waendelee kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa sababu muda wote kazi nzuri inakuja, na nashukuru kwa support ambao wamenipa kwenye Funga Gate na kazi zingine zote ambazo zimepita. So waendelee kunisupport kwa sababu mimi nipo kwa ajili yao na hatuna kingine tunachojua zaidi ya muziki. Kwa hiyo sisi tutafanya muziki.
Sasa hivi tunasema relax, funga geti. Asante sana kwa time yako mzee.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.